Pale sawa. Basi tunaanza na maombi, tuombe. Baba yetu Yesu Kristo unayekuwa juu ya yote, tazama tunaanza programu yetu magharibi ya leo. Tumesimama hapa, tunaanza programu yetu na wewe tunakualika Yesu, uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza. Neema yako inatosha katika maisha hii na katika dunia hii. Kuanza programu hii na kuimaliza, tunaalika presence yako Yesu. Hali yote ya kujitukuza hapa, ya kukimbiza wamama, wa kuujisha masamaki na manyama na kuwakimbiza kuwatosha hapa, tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Acha basi Mungu, tunapoanza uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wamama waseme hata amina. Amusha sema sawa, merci beaucoup parce que Yesu ni Mungu. Kwa majina ni Evangeliste Makasani Jacob, tuko ba mingi na wengine viko pale, wengine viko hayo.
Ndio.
Tumeingia simama hapa kwa ajili ya jina la Yesu. Ba mingi banatujua tunafanyaka deba.
Amina.
Leo hatukuya hapa juu ya deba.
Ndio.
Leo haiko ya deba.
Ndio.
Leo tumekuja hapa tuite jina la Mungu pamoja na tujue kweli ya Yesu.
Ndio.
Na tutamaliza, tunakamata vyombo vyetu tunaenda.
Ndio. Amina.
Hatukie kuomba sadaka yako, ujisha pale kimya, ujishe upo, uweke uweke uweke, na sie tunamaliza tunaenda.
Amina.
Niko berebetia.
Ehe.
Basi katika hayo ninapenda niambie watu kitu hiki kwanza, hapa tuendelee.
Ndio.
Unajua mimi nakosa kama watu biko haye mwaibu Butembo. Mwaibu Butembo yetu tuko na probleme moja.
Ndio.
Mkongo mzima Butembo njo vile yenye iko ba millionaire wa kwanza na wa mwisho.
Ndio.
Mkongo mzima njo mwenye muko watu wenye wanaheshimia chisomo hapa plito Butembo njo kuko watu wenye wanaheshimia chisomo.
Ndio.
Mkongo mzima hapa Butembo njo watu wa mingi wanafanyaka ma mariage seremoni za mariage kwa machisomo.
Ndio.
Mkongo mzima.
Ndio.
Mkongo mzima hata kama watu ni watenda zambi, to ya watu wakufanya mubaraka hapa Butembo basidee banakuwaka bachini.
Ndio.
Siku moja nilitembeleaka mkamkini mwa hivi huku Muorientale, wakaka proclame Mkongo mzima kesho kamekuwa ka kwanza na kuproduire basidee.
Ndio. Ndio.
Lakini Mbutembo kile hakiko.
Ndio.
Yaani hii Butembo inabarikiwa sana.
Ndio.
Hii Butembo ukitoka mwa hii Butembo, ba frere inabambia utakuwa umepoteza bahati yako.
Ndio.
Hii Butembo ukaolewa mwayo na ujue kii huko deja na sehemu ya baraka.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii Butembo ukaikala mwayo, neema ya Yesu inakuwa iko na kinga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimependa niseme neno hili. Ni juu ya watu wenye liko na kuwa nanifukuza. Nina shangalia, bo nina furahia kwanza wa Batima hapa alifukuze hapa. Me wote ba kuigra route ba majorite ya watu wako na kuwa nanifukuza.
Ndio.
Ninasema ninatenga ninahubiri, wanasema ni wewe, ni wewe, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Enda, hatukutaki hapo. Ninasema nenda negotiate hapa pembeni, ni wewe, toka, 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 toka hapa, toka hapa, toka, hatupendi. Nilifika mgaleri Ngwanzu pale, dada moja hivi akaniambia seme sana anionaka, anasikia tu anezi tapika.
Ndio.
Aseme sana anionaka donge nina kuweka mikrobe kwa maisha yake.
Ndio.
Niseme probleme ni nini? Aseme ni yenyewe unahubiriaka. Na mimi wakati ninasoma Biblia nimeenda kuta kwamba Yesu hakupendewaka kwa na watu wote.
Ndio.
Biblia inasema kwamba na bandugu yake walimkatala.
Ndio.
Na ninaposoma Biblia Yesu anatabiria wahubiri wake, anasema nini? Mutachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Langu.
Yesu hakusema mtapendewa.
Ndio.
Alisema mtafanya nini?
Mutachukiwa.
Mutachukiwa.
Ndio.
Ndio mimi nimekuja hapa ndugu yangu, hatukie gombana na wewe hapana.
Ndio.
Tuko na kia sema maneno ya Mungu tunamaliza. Hatukwambia hata ukiwa na mjisomo chetu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kama uko mjisomo chako Mungu asifiwe, kameme ulishakajua dhambi kama ni nini.
Ndio.
Bakia kule mimi ujue na kweli eh.
Ndio.
Hatukukokota, haiko kusema tumekia na chiko wangu. Ale kuya, kuya, ale toka kule. Hapana, haiko vile.
Ndio.
Kameme Butembo ni watu wenye wanajua kama Yesu ni nani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Repa akamera bo, sawa sawa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ndio maana tumesimama sasa hapa.
Ndio.
Lakini kwa siku ya leo tuko na sujet ya mzuri.
Ndio. Ndio.
Sipendi kama sana maliza mtu kama atakia uliza question itadépendre na yeye.
Ndio.
Na leo sipendi maquestions. Watu wa mingi biko nakia niuliza uliza maquestions, biko napenda waniprovoque tu ile mabubishi bubishi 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 mpaka watu wanataka kwamba wanataka gombana.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwenye anaweza pia uliza question ni mumizilima, wale muurane, wale aba barastarastaba wenye labda wanapinga chisomo.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Alafu kama utauliza question labda ninaweza kupatia micro wala gisi siwezi kupatia micro.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana tunasoma neno la Mungu.
Ndio.
Ninasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 20. Tusikie usomi na tuwe, ninasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Inasomeka hivi: sivyo, lakini vitu mataifa wanavyotoa wanatolea mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana pamoja na mashetani. Hamuwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au tunatia Bwana wivu? Sisi tuna nguvu kuliko yeye? Ile ni ulizo ambayo Paulo alikuwa niko naambia watu.
Ndio.
Alienda kuta watu wanajiita ni Wakristo.
Ndio.
Na hii kesho anaonesha pia na anaelezea wa mataifa wenye wajue Yesu. Anabambia nini? Aseme mtu anasema kwamba hakika si vema mataifa wanatoa sadaka kwa mashetani.
Ndio.
Magharibi ya leo tunapenda tuzungumuze juu ya sadaka inayotolewa kwa mashetani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Wakati niko nasema juu ya sadaka, siseme juu ya sadaka, siseme ukuye nitolea, hapana.
Ndio.
Lakini tunataka jifunza juu ya sadaka inayotolewa kwa mashetani.
Ndio.
Sadaka inayotolewa kwa mashetani.
Ndio.
Paulo iko naenda ambia watu hali yao ya kuishi.
Ndio.
Anasema kwamba watu wanajidétacher na Mungu. Wakati Mungu amewaumba, olie warudishie Mungu sifa, wanarudishia shetani msifa.
Ndio.
Hawa ni watu wenye Mungu alikuwa analishaambia aseme, mie niko Mungu wenu, usiwe na miungu mingine.
Ndio.
Lakini hawa ni watu ambao walikatala ule Mungu, wakakatala neno ya Mungu, wakaanja fanya vyao. Na ndio wenye Mungu iko naambia sasa, wale ni mataifa ambao wanakuwa kama wanatolea mashetani nini? Sadaka.
Ndio.
Ninarudia muhistoire.
Ndio.
Wakati tulikuwaka huku zamani avache somo chikulu, watu na wanatoleaka mashetani.
Ndio. Ndio.
Zamani na vinakuwaka namuna gani? Vachakulu wa zamani na wanapandiaka kumilima huku na kuko milima yenye wanaendaka fanyia kwenye wanaita machinga, na kule kwenye wanaenda fanyia, wanaenda toa, wanatoa tandoo damu ya kuku, tandoo damu ya nyama, tandoo hata damu za watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Zaidi.
Wakati walikuwa wanafanya vile, walikuwa wanavifanya katika ujinga.
Ndio.
Maana sadaka ambayo kama ni ya damu, leo hatuwezi fanya tena sadaka ya machinga ya kusema kwamba tunaenda tolea, kusema tunatolea Mungu, tunaenda kata makichwa ya mang'ombe ama ya makichwa mashingo ya mambuzi puke tutolee Mungu. Masadaka za vile ndio zenye Mungu anaita kwamba ni matoleo kwa nani? Kwa shetani.
Shetani. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Yesu wakati anakuya kudunia anakuta watu walishaka ingia katika zambi, na ile zambi yenye walibakuta mo walikuwaka na washaanja tolea shetani sadaka.
Ndio. Ndio.
Liko naingia katika kukata mashingo ya makuku, wanaingia katika kukata mashingo ya mambuzi, madamu zinaangukia chini.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini Yesu sasa amekuya kudunia, yeye amekuya mwanga damu yake yeye peke.
Ndio.
Wakati amekuya damu mwanga damu yake, ile masacrifices zote za mambuzi, masacrifices zote za mapisho, Masakrifisi zote za damu za makuku hazina nafasi tena na haziwezi patanisha mtu na Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kila mtu ambaye anaweza fanya vile, hautolee Mungu sadaka, unatolea nani?
Shetani.
Unatolea shetani sadaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Siku moja ninakumbuka huku msitu wasio yenye tuko leo,
Ndio.
watu nilionaka kulingana na maafa yenye iko napitika huku, nikaona bashakulu moya hiyo ametoka kutimie, wakakuya wakasema kuti vyavere vyavetia ero tukakola machinga, wakakamata mambuzi, wengine wakakamata makuku, wakaenda fanyia machinga kunini kubahari mule, njo wakaenda katia maadama mashingo za makuku na mambuzi, lakini kutokujua ile wanasaugisi ile ni dhambi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nataka kuambia siku ya leo, sadaka ambayo inapita masadaka zote ni Yesu Kristo.
Amina.
Damu ya Yesu Kristo wakati ilimwangika kwa huu udongo, ilikuwa ni sadaka ambayo inapita juu ya masadaka zote.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Watu wengi leo wako katika kujua, katika kutokujua, kwa sababu wanatolea shetani nini?
Ndio. Ndio.
Sadaka.
Sadaka. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Angalia leo maseremoni, maseremoni zinapitika mwa hii Butembo.
Ndio.
Maseremoni namna gani?
Ndio.
Mwangalie mfano kwa mfano, mfano ya nani ya mariage hapa Butembo.
Ndio.
Watu wa mingi leo wanalungaka hapa Butembo na kila mtu unaona na furaha sema wamenipatia invitation. Unaona mtu anafuata huba ku mariage aseme tutaenda kula pilao, tutaenda kula pilao, tutaenda kula pilao.
Ndio.
Anapita kubife, sana anapita kubife, wanampakulia. Ule mtu anakula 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 tena atapenda sana animateur atasema ale wa maplare pete na yakuye kandi wewe mwenye ulikamata pla tena wewe njoo ule tena wewe njoo ule utuizangure twamabi mwana mukwe izangure twamabi mwana mukwe.
Izangure. Nomorena.
Yani uko pale tu uko mfuraha ya kufanya ya kukula njoo me haujue kwamba ile seremoni wenyewe walianja walishafanya sacrifice.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maseremoni za mingi mwa hii Butembo, mamariaje za mingi zinatokana zinaanjiana kusakrifisi ama kusadaka ambayo walitolea nani?
Ndio.
Shetani.
Shetani. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mtu analunga, wakati analunga wanasema inaomba mbuzi ipo ife nini?
Zaidi. Ndio.
Mbuzi aichuniwe.
Ndio.
Wakati wanachuna ile mbuzi, wanakata shingo yake.
Ndio.
Wakati wanakata shingo yake, nani damu inaangukia chini.
Ndio.
Wakati kama wale watu haiko wa Kristo, ile damu yenye wamemwaga pale, maana ya ile damu kwa ule udongo ni kusema nini?
Ndio.
Mizimu ya mwile jamaa yenye wamemwaga yako ile damu, njoo inakula ile nini?
Ndio.
Damu.
Damu. Ndio.
Damu jamaa mwenyewe wanakula nyama, lakini mizimu imekula nini? Imekula damu. Na ile sadaka haiko sadaka ya Mungu, ile sadaka ni kwa nini? Ni ya shetani. Ndio maana Mkristo wakati ameokoka anakwanza fanya nini? Wakati uko na dote mshamaa yako, wakati uko na dote mshamaa yako, wewe Mkristo utafanya nini? Wakati kabla wakate ile shingo ya mbuzi ama ya kuku, wakati uko na karamu, inaomba kwanza muifanye kwa jina la nani?
Ndio.
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Yaani mtaitia kwa mkono nasema tunafanya hii tendo hii kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo.
Inatamanisha kwamba damu yenye mnataka mwanga pale hamuitolee mashetani. Tendo yenye mnataka fanya pale ni kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini wakati unakata shingo ndio na ralonje. Okay. Okay. Haleluya.
Amina.
Basi mtusaidie kama basi mtu unapita hata pale polepole pardon. Eh? Unaomba na sisi mnakuwa msikuwe na tuchukia, na sisi tuko watu badie.
Ndio.
Unafika fasi yote toka hapa. Unafika fasi yote toka hapa. Na sisi hatuko watu kwe.
Njoo.
Badie.
Na sisi tuko watu wakose.
Ndio.
Tulikuwa na ubiri fasi nyingine kule, mtu anafika kunivua, anaenda zimisha motere, anaizimisha.
Anaizima. Anafanya Amina.
Haleluya, haleluya. Yaani wakati uko nafanya sadaka, wakati uko na seremoni, hatupendi utolee shetani nini?
Ndio.
Sadaka.
Sadaka. Ndio.
Wakati uko natoa sadaka, ile damu wakati inamwagika mseremoni, kama ile familia wale walikuwa watu hawaokoke, kama ile mbuzi waliikata, wanakata shingo yake, hawaseme jina ya Yesu, inamaanisha wote wenye watakula kuchakula mwile mariaje wote wameshiriki mizimu vya mwile nini familia.
Ndio. Ndio. Famie. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Yaani kama ni mbuzi
Yesu.
aya. Ni hatari. Ero akose hatuko nasema kisomo cha mtu akose. Ero tuko mubi Andre Nurero we. Mafundisho ya Wakristo njoo ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Yaani kuko sadaka yenye mnatolea mashetani pasipo kufanya nini?
Kujua.
Kujua.
Ndio.
Unasikia dada yangu? Nyie wote wenye mtakula kwa ile mariaje, mnaenda cheza embula ya wire, embula ya wire, kata matumbutumbu, kata matumbutumbu, kata.
Kata. Kata.
Kwesi wakati uko nakata matumbutumbu, uko na shiriki kusadaka yenye walitolea nini?
Shetani.
Walitolea shetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Yaani kuko sadaka ambayo unaweza shiriki yako wewe Mkristo na haujue.
Ndio.
Sadaka ambayo wanatolea mashetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Mwai Butembo kuna kwanga maseremoni.
Ndio.
Unaenda kuta kwa mfano siku moja nilifikaka hapa ku stade matokeo, niko
Ndio.
naenda ona kukosere ya mamizisie hapo mulijo poa bo Mr. Poa kama bonani. Niko ninafika pale sawa naanza seremoni.
Ndio.
Wanakamata kasiksi. Kale kasiksi wanakamwaga ku podium.
Ndio.
Wanamwaga pale, wanamwaga pale, wanamwaga pale. Niko na waona wale wengine wale wanabiko nacheza kule, wanavuta mustade bangi bangi, wange stade yote inanuka nini? Bangi.
Bangi.
Ile ndio masadaka yenye wanakuwa biko natolea nini? Mashetani.
Mashetani.
Kasiksi wakati kanamwangika chini. Kasiksi wakati kanamwangikiwa chini tu hivi kwenye utaona biko na kamwanga hivi.
Ndio. Ndio.
Ujue gisi biko na tia deja yote yenye biko napitika pale deja iko contact ya mizimu ya ule mwenye iko na mwanga nini? Kasiksi.
Kasisi. Ndio.
Ndio maana mtoto wa Mungu haupashe shiriki kuvitu vya saa vile kusadaka ya nini? Ya mashetani.
Ya mashetani. Ndio.
Mfano kitu kingine ndio hiki.
Ndio.
Maseremoni mfano ya masadaka ya mashetani ndio ya wapi? Kwa mfano wakati kunakuwa kilio mwaibu tembo.
Ndio.
Sasa kunakuwa kilio watu wanafanya nini? Aseme njoo ule mtu amekufa. Na sasa wanawakisha nini? Wanawakisha chiriko.
Ndio.
Wakati mnawakisha chiriko, chiriko chile nyewe mnazaniaka muko na wota moto. Me ile chiriko iko na maana.
Ndio.
Mkuwa naona sana wenye wanataka wakisha ile moto. Eske waliwakisha wakisha ita jina la Yesu?
Ndio.
Kama hawaliwakisha ile moto ya chiriko ya chilio, hawakuita jina la Yesu, wanaifanya kwa jina la Yesu. Ile moto ni sadaka ambao wanatolea nani? Mashetani.
Shetani. Ndio.
Ile ndio verite. Mimi nawaambia kweli.
Ndio.
Na wakati utafika mwa kile kilio, chakula yote yenye mtakula mwa kile kilio, umeshiriki kumizimu yenye iko mwa ile nini? Famie.
Famie. Ndio.
Sadaka ya mashetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Kuna sadaka ya mashetani.
Ndio.
Wafrere wa mama, msikuwe nadhania hii monde. Hii monde gisi iko.
Ndio.
Shetani ndio anatawala huku.
Ndio.
Mesia tu Mungu ametupatia neema ya kuwa na macho ya kiroho.
Amina.
Kuangalia vyote ambavyo shetani anafanya kwa nini? Kwa siri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Wakati unaenda kukilio useme fulani alikufa, aye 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 aye, amu unatoka kule kupita kule kukimaziko, mnapata kula watu waikale pale, muikale pale, wengine waikale pale. Ona, mafamia zinabeba kuenda kukilio ni mzuri, lakini mtu anapasha kula ndio, lakini angalia hii familia yenye tumeenda kukilio iko na mizimu ya namna gani?
Ndio. Gani? Ndio.
Wa mama, wa papa, hamjue kwenye mapepo zinawatakeraka. Ninapenda niwaoneshe ile njia.
Ndio.
Ile ni milango ya mapepo kuingia mu maisha yako.
Ndio.
Wa mama, wa papa, Ninapenda niwaambie kitu hiki. Kwa mfano wenye wanaenda kuseremoni ya mariage.
Ndio.
Sasa wanaenda kuseremoni ya mariage, wakati kulikuwa ile sadaka ya mashetani, sasa inakuwa vile mwenye anaenda kuseremoni ya mariage.
Ndio.
Kwa hiyo hapo walitoa damu wakaitolea shetani.
Ndio.
Ndio unaenda ona leo wakaka wa mingi wakuombaomba kaka njoo alishako mapepo ya kukuwa na lota iko na sharatika.
Ndio.
Zamani ulikuwa kama mzuri, na leo unakuwa na lota uko na sharatika na babwana, uko na sharatika na babibi, uko na sharatika, uko na sharatika. Mnadhania ile milango ile mapepo ilitokaka wapi?
Wapi?
Niko naleta ile somo porque kila mtu ajue milango ya shetani. Na zaidi sana shetani na pepo zake anatokana na sadaka ambayo wanamuleteaka.
Ndio.
Wakati wanaletea shetani kwa ile sadaka yote yenye wataishiriki iko wote wanakuwa wa victime kwa ile ambayo walifanya.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Unaangalia kuma mache huku wengine biko nafanya maseremoni.
Ndio.
Mache, mamache, hapo mache leo fuku fulani, watu fulani watacheza na watu fulani. Wale watu unaenda ona wanaenda fanya nani? Wanaenda fanya seremoni, wanaenda lala kumakaburi.
Mwalimu. Ndio.
Ile kulala kumakaburi iko na maana.
Ndio.
Ile iko na maana ni kwenda tolea shetani nini? Sadaka.
Sadaka. Ndio.
Ndio mtenda ona leo watu wanakuwa wafane. Mie niko fane wa Real, niko fane wa Barca, niko fane wa nini? Wa nyuki. Mpaka watu wanataka ingizana nao na makisu.
Ndio.
Kuko sacrifices zenye ziko nafanyika. Nyie wakupenda penda maekipe za vile mnabebewa pasipo kufanya nini? Kujua.
Kujua. Ndio.
Niliangalia mtu mmoja hivi iko huku. Haiko huku wakati machi ilikuwa ya Real na Barca, wanaandika kapapia wati tungewashinda, wamona beba kwetu.
Ndio.
Ungetushinda kweli kweli, utabeba kwangu. Kwangu utapabeba, parcel yangu yote utaibeba.
Ndio.
Iko sababu aliwashinda. Na kweli naisha andika kapapie, mama, parcel ya bwanako na ilishaenda. Parcel ya huyo ambaye bwanako alienda andika kapapie aseme tu kama mnatushinda utabeba parcel yangu.
Inaenda. Ndio.
Unatoka huku mvile ushakia ushaenda ujisha samaki, unakuta kwenye parcel ilienda zamani, mububishi wa mapepo juu ya sadaka ya nini?
Ya shetani.
Ya mashetani.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana natawaambia mwaibu tempo, kuna watu ambao wanatolea watu wanatolea shetani sadaka.
Ndio.
Vamotare, niwaambie, hata kama mtakasirika mimi ndio ile ndio kweli nataka kuambia.
Ndio.
Hakuna motare mwenye atauzaka moto. Wakati anauza moto anaenda uzisha na hakafanya aksida.
Ndio.
Acha nikwambie, wakati Yesu alishukishaka shetani na mapepo zake, kuna mapepo ambayo zinakuwa hapa mwanga, kuna kuwa mapepo zingine ambazo zinatembea hapa kwa udongo, kuna kuwa na mapepo ambayo zinakuwa kuzimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio mumaseremoni za mingi zenye wakati watu wanafanya maseremoni wanatolea shetani sadaka. Utaenda ona mtu ataenda uzisha moto wala atauza moto, hata aliuzishaka na hakafanya aksida.
Ndio.
Ile aksida yenye umekutana nayo inafanana na sadaka ya mwenye alianzishaka ile moto, anakutolea wamingi, unaenda ona wanamupanza mwa aksida, kumbe alikuwa mademoza kudunia zimekutanana na yeye kufuatana na sadaka yenye ilitolewaka juu ya wenye watauzishaka vitu vya pili.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana utaenda ona hata hii magudro yenye tuko naona hapa, hii magudro.
Ndio.
Msizanie ile gudro iko pale bure. Tuko nawaambia tuogope mtu ifo tunakwambia. Wenye walianja ile gudro pale walianja fanya sacrifice.
Ndio. Ndio.
Sababu na kile gudro haitakosaka uwa mtu hata ilikuwa aye.
Ndio.
Parce kulikuwa sadaka yenye walitiaka pale. Ndio maana ile sadaka yenye walitoaka juu ya gudro yote ishinde kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Kuna kwa tena muhimu tena utaona na mashantie za mingi. Watu mtu anaanza shantie yake, ana wakati anaianja inabidi anasema kwanza naomba nianze tolea nani? Shetani sadaka.
Ndio.
Wanafanya pale sacrifice, wanaleta machinga, wanafanya nini? Wanaleta makuku, wanakatia pale shingo, wanaleta na kaziksi, wanaleta na mashambanye. Ile yote ni sadaka juu ya nini? Ya mashetani.
Ndio.
Wanatolea shetani pasipo kujua.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Kuna kwa wengine unaona anakuwa na hotel. Wakati amejenga hotel, sasa amejenga hotel anasema porque hii hotel ikuwe na fonctionner, wanatoa sadaka.
Sadaka wanaitoa ndio wanazania kwamba wanaitolea Mungu, kumbe wanaitolea nani? Shetani.
Shetani,
Ndio mtakuwa naona hoteli naenda ko, wadada wanakwenda muhoteli, wa mama, watoto nini. Ndio unaenda ona kesa venye viko muhoteli tu ni zambi, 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 zambi. Juu sadaka ya mule ilikuwa tu ni sadaka ya nani? Ya shetani.
Ya shetani. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kunakuwa na marestora za mingi, ifo ninaambia watu kweli, wakuchukia na chukia.
Ndio,
Kunakuwa na marestora za mingi zenye watu viko natolea, wanatolea shetani nini?
ndio,
Sadaka.
ndio,
Unaona restaurant ile wakati wanaiacha vinakuwa namna gani? Ile restaurant wanakuwa nakata mashingo ya mambuzi, wanakata mashingo ya mambuzi, damu inaangukia chini, sasa inaangukia chini, kumbe hapo viko nafanya nini?
ndio.
Viko natafuta wakimbia na viko natolea nini? Shetani nini? Sadaka.
Sadaka. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Unaona venye viko nakufa huku mamoto, hapo mtu amemtulika masasi mamoto.
Ndio,
Unaanza vile vilitokana wapi? Haiko mamoto ndio wanatafutaka, lakini ni sadaka ndio inatafutiwa, ndio inatafutiwa.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Magrande entreprise unaenda una viko nafanya masacrifice. Kumbe zile masacrifice viko natolea nani? Shetani sadaka.
Shetani. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usiku ya leo mama yetu tunapenda tuambie kitu hiki.
Zaidi. Ndio, ndio,
Usifanye azaa kwenda participe kwa kitu kenye wewe haujue mwanzo yake.
ndio.
Kila kitu kinatokanaka na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinatokanaka na sadaka yenye ilishakatolewa pale.
Zaidi. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Sasa ile sadaka inatolewa mara mwana kile kitu tandoni ilikuwa sadaka ya kutolea Mungu ama ilikuwa sadaka ambayo wametolea nini?
Ndio,
Mashetani.
ndio,
Kunakuwa maajaze de voyage. Ajaze ambayo ajaze ni ya kwenda Goma, Bunia, Komanda, wapi wapi wapi.
ndio.
Ile sadaka ile ajaze ukaenda kwayo mubaya. Wenyewe walianzishaka. Niseme nisiseme?
Sema.
Kuko wenye walianzishaka ile ajaze hawakuianzishaka kubure. Wakati wanaianzisha kulikuwa sadaka yenye walitolea.
Ndio.
Wala walitolea Mungu wala walitolea nani?
Shetani.
Shetani.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Ndio maana wa mama yangu wa papa. Lakini hamuna imani badi kanilishaomba. Mara mama unapata umba.
Roba wa polisi.
Watu wanapata kimbia. Andika nilishawaombea. Na maombi mnaongeza wakopa na maombi.
Watahe.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Yaani Yesu Kristo yeye ndio mwenye alileta sadaka ya mzuri.
Ndio,
Wakati unafanya tendo, Biblia inasema mkitabu cha Waroma, kila tendo inayotendeka isiyotoka kwa imani ni dhambi.
ndio, ndio, ndio.
Yaani kila mbele ya kufanya tendo yoyote ita
Yesu.
mbele ya kufanya kitu chochote ni lazima kuita jina ya nani?
Ndio.
Ya Yesu.
Yesu.
Biblia inasema tendo yoyote inaweza fanyika inafanyika bila isiyotoka kwa imani.
Ndio,
Ile jambo ni nini? Ni dhambi. Ndio maana wakati unafanya kitu usikifanye wakati hauite jina la Yesu.
ndio, ndio, ndio,
Inabidi Yesu ndio akuwe mwanzo wa kila kitu.
ndio, ndio,
Na ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo yeye ndio mwanzo na nini? Na mwisho. Na yeye ndio Alfa na nini?
ndio.
Na Omega.
Omega.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana ukifanya kitu bila kutaja jina la Yesu umefanya dhambi.
Ndio.
Labda umetolea shetani sadaka, labda umetolea Mungu nini? Sadaka.
Sadaka.
Haleluya.
Amina.
Njoo ile situation zenye ziko napitika mwa mwingine yote inaomba tunawaambia kweli.
Ndio, ndio,
Acha nikwambie, Biblia inasema amelaaniwa mtu anayetumainia mwanadamu.
ndio.
Ukikamata mwanadamu anakuwa kinga yako, umelaaniwa.
Amina.
Ukikamata shetani njoo mwenye anakuwa kinga yako, umelaaniwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini sadaka ambayo unakuwa nayo ni wakati umeamini Yesu, na sadaka iliyo juu ya yote ni damu ya nani?
Ndio.
Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Jambo utaona mwai mwingine kunakuwa watu wengine wanakuwa naomba watu wenye walishaka kufa.
Ndio,
Watu wenye walishaka kufa. Unakuwa naomba watu wenye walishaka kufa. Wengine wanaomba wenye tutasama. Wengine wanaomba wenye alianga. Wengine wanaomba wenye mikene. Wengine wanaomba wenye miisa. Wengine wanaomba wenye nyamikene. Wengine wanaomba Nyamulagira. Wengine wanaomba nani Wanaomba umuowoya, wengine wanaomba umohima, wengine wanaomba Nyamisa, wengine wanaomba Kitasamba, wengine wanaomba Nyambula, wengine wanaomba Katolika Nzira.
Ndio.
Ile yote kwa leo ni zambi.
Ndio.
Paske zamani ile ndio mizimu yenye ndio wazee walikuwa na wanaombaka, na wakati walikuwa naomba walikuwa katika ignorance.
Ndio. Ndio.
Paske wakati tunasema Nyambula ama Kitasamba wala Katolika Nzira, ile ilikuwa ni maesprit yenye iko huku. Sasa watu walikuwa nipatia majina, na walikuwa na sahau si Mungu ndio mwenye anatoka kwa vitu vyote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Yaani Mungu wakati ametuleta kwa hii dunia haibidi tumupatishe haya.
Ndio.
Wakati uko naomba kwa malaika unafanya dhambi.
Ndio.
Wakati uko naomba kwa malaika unafanya nini? Dhambi.
Dhambi.
Unafanya dhambi. Ngoja nianzie kwa hii neno lingine kwa watu na tuko naona kama tunamaliza namna gani.
Ndio. Ndio.
Ninakamata andiko lingine hapa Deuteronome. Deuteronome chapitre 18 verset 9. Parce que mtoto wa Mungu, wewe ambao umeamini Yesu, ambao unapenda Yesu, na kama umekula huyu amini Yesu, hauitwe kuongea na watu wenye walishaka kufa. Ile ni kweli na ni amina.
Ndio.
Biblia inasema hakuna ushirika kati ya walio hai na walio kufa.
Ndio.
Mtu mwenye ameamini Yesu hapashe ongea na watu wenye walishaka nini? Wenye walishaka kufa.
Unaisha kufa.
Ile ndio kweli.
Ndio.
Tunawasomea verse leo, hatuseme kisomo cha mtu, tunasoma verse.
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu la Torati 18 verse yake ya 10 inasomeka, nianzie nefu. Wakati utakapokwisha kuingia katika nchi ambayo Bwana Mungu wako anakupa, usijifundishe kutenda mfano wa machukizo ya mataifa yale. Katikati yenu nini, watoto wa Mungu, asionekane mtu katikati yako mmoja anayepitisha mwana wake katika moto, anayetumia maaguzi, anayetenda ubashiri, wala mganga mchawi, wala mpendezi, wala mtu anayepandisha pepo, wala mchawi. Asionekane mtu anayezungumuza na wafu.
Ndio.
Yaani watoto wa Mungu hawaitwe kuzungumza na watu wenye walishakafanya nini? Wenye walishakufa.
Unaisha kufa.
Yaani wakati unafika hapo ndipo useme hapa ninaenda ongea na sokulu wangu alishakufa. Sokulu, sokulu, nani? Kitazama, vitu gani? Uko katika nini? Dhambi.
Dhambi. Ndio.
Yaani mtu hapashe ongea na watu wenye walishakafanya nini?
Unaisha kufa.
Walishakakufa. Ni andiko Biblia inasema kwamba asionekane katikati yenu mtu anayefanya nini?
Ndio. Anaongea na wafu.
Anayeongea na wafu.
Ndio.
Ninawapatia andiko ya pili. Tunapenda tujue kameme kweli. Watu wasiunaweza ingia mzambia lakini wewe peke peke na umesikia.
Ndio.
Andiko ya pili ndio hii. Mhubiri chapitre 5 verse chapitre 9 verset 5 inasomeka hivi. Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajue kitu hata kimoja, wala hawana thawabu tena, maana ukumbusho wao umesahauliwa. Verse 6, mapendo yao na kuchukia kwao na wivu wao zimepotea, wala hawana tena sehemu tena milele katika neno lolote linalofanyika hapa kudunia. Aseme watu wenye wanakufa wanakuwa deja na wamemaliza vyote, sio wenye tunabakia kudunia. Aseme sawa, wamemaliza vyote, hatuwezi washirikisha, hatuwezi washirikisha na vinyebisha piti liko napitika hapa kufanya nini kudunia.
Ndio.
Wakati mtu amekufa amemaliza vyake vyote, vimeisha vile.
Ndio.
Na ndio maana Yesu wakati alikuja hapa kudunia akasema si hatuwezi omba watu wenye alishaka kufa.
Ndio. Ndio.
Akasema sasa Mungu si wafu, si Mungu hakika wa wafu. Na akasema wakati mnapoomba muombe Baba wetu aliye wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Yaani mtoto wa Mungu, wakati uko naomba watu wenye walishaka kufa unafanya dhambi kubwa. Wakati Mungu anasema asionekane katikati yenu watoto wa Butembo yule anayeongea na watu gani? Na wafu.
Wafu. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Andiko lingine ambalo ninaongeza pale itakuwa na kweli hapa mwisha juu kuna kwamba wengine wanasema waseme hapana, ndi Yesu alisema kambo anayekufa hata anapokufa ataishi tena. Kama mlima naimbaka huwa yeye nishasahau.
Ndio.
Waaminie hata anapokufa ata ni vile kweli. Hata anapokufa.
Ah, sichekelee ni Andre nu. Nishasahau nyimbo mwenyewe nana kaimba zamani.
Ndio.
Aminie hata anapokufa ataishi tena.
Ndio.
Na kwa verse iko humu leo. Acha tuisome kwanza.
Ndio. Ndio.
Jean chapitre 11 verset 25 inasomeka nini? Yesu akamwambia, mimi ni ufufuko na uzima. Yeye ambaye ananiamini hata anapokufa ataishi tena. Asema mwenye ameamini Yesu hata anapokufa anaishi tena.
Tena.
Pengine mwenye anakufa ndani ya Yesu anakuwa na iko hai yeye.
Ndio.
Lakini Yesu wakati iko hai, je, tunapasha muomba tena wakati amekufa na iko hai kule mspiritual?
Ndio.
Eske tunapasha muomba tena? Asa tuulize Biblia. Tukamate Ufunuo 14 mstari wa 13. Ufunuo 14 mstari wa 13. Biblia inasema hata anapokufa yule aliyeamini Yesu yuko hai, yeye hakika atakuwa na iko hai. Tukamate Ufunuo 13 mstari wa 14 mstari wa 13. Inasomeka hivi: nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa.
Ndio.
Ndiyo anasema Roho, wapate kupumzika nyuma ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Neno yenye niko natafuta ni hapa kwenye nasema apate kupumzika.
Ndio.
Pengine mwenye anakufa ndani ya Yesu, mwingine Swahili wanasema anakuwaka na analala.
Ndio.
Anakuwa anafanya nini?
Na analala.
Na analala. Na kama analala, mie mtu analala, kwa maana utakia sumbua mtu wa kulala kweli.
Hapana.
Yeye ametoka mu mateso ya dunia, ametoka alishakachoka. Asa wakati amekufa anafanya nini? Analala. Ndio maana Bwana tudanganya anasema wakati mtu amekufa, mara mwana anakuwa malaika anakuwa karibu ya Mungu, ndio anakuwa anatuombea. Ile ni nini? Ni maongo. Lakini si Biblia inasema mtu amekufia ndani ya Yesu ndio iko hai, anaishi, lakini anapumzika, anafanya nini?
Analala.
Analala. Na si hatuwezi fanya nini? Hatuwezi muomba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Wakati unaenda kuseremonia karende mejuru, wewe tuende kuseremonia karande mejuru, tunamwombea kisomo cha karande mejuru.
Ndio.
Ile mnatolea shetani nini? Sadaka. Ile ni kweli na niamini.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema haiwezekane wale waliokufa tena kutusaidia hapa kudunia.
Zaidi. Ndio.
Hata mtu alikufaka kama hakuaminiaka Yesu, kama alikuwa mwenye dhambi, hata mnaombea kisomo cha yeye, hata kama nani anakuja hubiri hapa, kama alikufaka amini Yesu, hana uzima wa milele, ataenda kwa shetani tu.
Ndio. Ndio.
Hata unatoa sadaka ya ngapi, utibasi Mungu amsikilie huruma kule kule, Mungu wa marehemu umsikilie huruma kule alipo. Mungu umsikilie huruma. Hata unamtoa sadaka ya ngapi, kama alitoka mudunia na amini Yesu, yeye alishakapotea na mwisho yake anangojea nini?
Ndio.
Hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Na ndio maana Mungu anasema hatuwezi omba wafu.
Zaidi. Ndio.
Watu wenye walishaka kufa hatuwezi wafanya nini? Hatuwezi waomba.
Ndio.
Mtu mwenye amekufa amemaliza vyake vyote. Ndio wakati unaomba mtu mwenye amesha kufa, mwenye alishaka kufa, unaomba evoke basokulu yako. Amutuenda evoke basokulu. Basokulu, sokulu, sokulu, tulishateseka. Sokulu hatuna parcele. Sokulu hatuna shamba. So tati, tati, tati. Unaona watu wanaenda sekera kaburi. Wakati wanaenda sekera kaburi, bo. Tati tushakateseka huku. Tati yako alitoka mdunia. Tati yako alitoka mwa hii dunia.
Ndio.
Sokulu yako alitoka mwa hii dunia.
Ndio.
Hakuuzie shamba, hakuuzie nyumba, hakuachie kapitali. Ipo sasa utakufa, njoo unaenda muomba ipo njoo akupatie.
Kapitani.
Alikufa na hakupatie na nini? Na shamba, hakupatie na kapitali, hakupatie, hakusaidii na kitu.
Ndio.
Yeye amekuzala, amekuacha kumdunia.
Ndio.
Sasa wakati utamuomba njoo atakuletea kitu. Haiwezekane.
Ndio.
Yaani ile ni kupoteza nini? Muda.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Na ndio maana kumwaibu tena unaona watu niko naomba watu ni washakufa. Mtu iko na evoke milimu, unaona mtu iko na participate tu sadaka shetani iko kwa madhabahu ya shetani. Haina mpaka mtu anakuwa naomba balimu wa mwabo. Unaomba balimu wa mwabo. Ile ni kupoteza nini? Muda.
Muda.
Na ile ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Zaidi.
Na ndio iliacha Yesu Anasema wakati mnapoomba, Mathayo chapitre 6 verset 9, Yesu anasema wakati unapoomba wewe mtoto wa Mungu, omba hivi: Baba yetu uliye wapi mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje.
Ndio. Mbinguni.
Yaani sie watoto wa Mungu hatuwezi omba watu wenye walishaka kufa.
Ndio.
Sie watoto wa Mungu hatuwezi omba na watu wenye walishaka kufa vasetre. Sie watoto wa Mungu hatuwezi omba milimu, hatuwezi omba milimu ya manyumba zetu.
Ndio. Ndio.
Lakini tulishakuwa na Mungu mmoja na jina lake ni Yesu Kristo.
Ndio.
Ndio maana Yohane 14:14 Biblia inasema nini?
Amina.
Yesu anasema maneno kinywa chake anasema, na mkiomba lolote kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya. Yaani wakati uko na hitaji, mwenye iko na nguvu ya kukujibia haiko mwingine ni nani?
Amina.
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Wakati uko naomba, usipoteze muda wako useme niombe wa malaika, Nyabinje, Mikaeli, Gabrieli, nini. Mwache niwapatie sekre ya malaika njoo hii. Sekre iko hivi, msikie. Wakati tunakuwa kwa hii dunia, mwanadamu yeyote anaingia kwa hii dunia na iko na mwenye wanaita malaika.
Ndio. Ndio.
Mteolojia wanamuitaka ange gardien. Ule malaika anakuwa anatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Ndio.
Na tena msikie, wakati unafika dunia sasa umekuwa na ule malaika. Osilonda unaingia katika zambi, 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 hauamini Yesu. Pembeni ya ule malaika kuna kwa malaika mwingine ambaye naye ni gardien, na ule malaika ni wa shetani. Vile mtu anachungiwaka na malaika wa mbili. Kuna kwa malaika wa kumkono wa kuume ni wa Mungu, na wa mkono wa kushoto ni nani? Ni wa shetani.
Ndio.
Huyu malaika mwenye iko hapa pembeni yako iko na kuchunga. Weye hauna wakati ya kusema useme malaika yangu fanya hiki, hapana.
Ndio.
Malaika yako anatumiwaka na nani? Na Mungu. Kama uko wa shetani, shetani ndio mwenye iko natia ule malaika wako pale, ule wa kishetani. Ndio inaonaka mtu iko na lota iko na sharatika na mabibi. Paske malaika wako mwenye iko pembeni yako ni wa shetani.
Ndio.
Ndio wakati umeamini malaika mwenye iko wako atakuletea habari za Mungu na zitakuwa habari ambazo zinakuja kujenga.
Ndio.
Ijapokuwa mtu yoyote iko na malaika, lakini Biblia inasema hivi, hatuwezi omba watu gani? Wa malaika.
Ndio.
Kristo hawezi omba mtu gani? Malaika, hapana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ingekuwa kusema kama mtu anaweza omba wa malaika, kumbe Yesu hakusema wakati tunaomba Baba yetu aliye wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Ndio maana mkitabu hapa cha Waibrania, ngoja nisome Waibrania tuangalie malaika naye. Malaika naye berebe kwe. Malaika naye biko aye huku. Waebrania sura 1 mstari wa 4. Sikia jinsi Biblia inasomeka. Waebrania sura 1 mstari wa 4. Tusikie Andre malaika naye biko aye. Watu wanaweza omba malaika kweli. Sikia hapa inasomeka hivi.
Ndio.
Inasomeka hivi. Yesu Kristo amekuwa mzuri kupita malaika wote, sababu amerithi jina lenye utukufu kuliko lao. Haleluya.
Amina.
Aseme ye Yesu ndio mwenye iko mzuri kuliko wa malaika wote.
Wote.
Ndio maana wakati unaomba, unaomba mwenye iko na jina inayopita wa malaika. Na ndio kiliacha Yesu anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu, mimi Yesu nitawapa pia.
Pia.
Ndio maana Yesu Kristo yeye ndio Mungu na yeye ndio mwenye alituumbaka. Wakati unaomba usiende kushirikiana na masadaka ya mashetani, ni sharti kushirikiana na Yesu.
Ndio. Amina.
Uombe Yesu, yeye ndio Mungu wako ambaye atakusaidia.
Ndio.
Yesu ndio mwenye alikuumbaka, yeye ndio Mungu muumbaji, na yeye ndio mwenye iko na uwezo wa kukusaidia.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu ndio Baba ambaye iko amekuya ili akusaidie, na yeye ndio mwenye unapasha omba.
Ndio.
Hapana kuomba malaika. Usiombe nani? Malaika.
Malaika.
Yesu alisema wakati unapoomba unaomba Baba ambaye alikuumba, na Baba ambaye alikuumba ni mmoja, jina lake Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye aliyekuja kivala mwili hapa kudunia, jina lake Yesu ndiye aliyekuja hapa kudunia ili akusaidie na ili akutendee.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Wengine wanasema pale naomba mtu anakuwa naomba basetre ba mwao. Basetre ba mwenu wa baba habana mokitu.
Ndio.
Ba mababu ba mwenu habana mokitu. Ngine nakwambia kweli.
Ndio.
Unaweza kuwa na jina ya baba yako, unakuwa na jina ya sokulu yako, haiko dhambi.
Lakini usifanyake zambi unaomba wazete wako. Haleluya, haleluya.
Amina.
Usifanyake zambi unaomba wa mababu wako, ile ni zambi kubwa.
Ndio.
Lakini omba Mungu mwenye alikuumba, na ule Mungu ni nani?
Ndio.
Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu alisema wakati unapoomba, omba Baba yako aliye wapi?
Amina. Mbinguni.
Ndio maana Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayechukua mwanadamu anayechukua Mungu kuwa kinga yake, yeye ni mubarikiwa.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mungu mwenye alikuletaka hapa kudunia mama, ukemkamata anakuwa sutie yako, ule Mungu hata kuachaka hata kidogo. Ndio wakati unaomba malaika unamwacha, unaenda omba walimu wa mwenu unamwacha.
Ndio.
Hapo tutie tutakuwa na ukumbusho, tunaenda sekera kaburi ka fulani, munaenda fanya sadaka ya mashetani pasipo kufanya nini?
Kujua.
Kujua. Haleluya, haleluya.
Ndio. Amina.
Mumizimu yote mwa hii dunia, mwa hii dunia na mwa hii Butembo yetu, hakuna chizimu chenye chiko yulu ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Ninarudilia munisikie, mumizimu vyote eske baba biko nasikia kwa akose tugeuze kababu. Hapana, kosa biko nasikia. Ninarudilia, mumizimu vyote vya mwa hii Butembo na Mwafrika, chizimu chenye chiko yulu ya vizimu vyote ni nani?
Ndio. Ndio.
Ni Yesu.
Yesu Kristo. Ndio.
Usijidanganye na kusema walimu wa kwetu, mizimu ya unaona watu iko najitapa huku, mizimu ya huku iko nguvu, mizimu ya huku Butembo iko nguvu, mizimu ya huku iko nguvu sana. Mizimu ya wapi kwe? Biblia inasema hivi, Mungu. Okay.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Mungu asipolinda mji, yule anayeilinda anapoteza muda yake bure. Mungu ndio mwenye anachungaka Butembo. Mungu ndio mwenye anachungaka nini? Butembo. Msikuwe nafanya ile mahereko yenu, mnaenda kumilima mnatega mahereko, tena tega mahereko juu Butembo kusifikake nini?
Ndio.
Mwache vituruturu. Mwenye anachungaka Butembo ni nani? Ni Yesu, Yesu Kristo.
Yesu. Ndio.
Hii vile ya Butembo ni ya Yesu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Vive Jésus Christ.
Vive Yesu Kristo.
Vive Jésus Christ.
Vive Yesu Kristo.
Hii Butembo ni ya Yesu.
Ndio.
Mwache kujisumbua sumbua mseme oh, hapana twende jenga twende tena mimi mahereko. Mahereko jambo, mahereko kumilima, mahereko haikuwake tena na nguvu tena.
Ndio.
Mahereko ya kweli, ni hereko ya kweli ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Yesu ndio ni hereko ya kweli.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati unapoomba usiombe wa malaika, lakini uombe nani?
Ndio.
Baba aliye wapi?
Ndio.
Mbinguni.
Mbinguni.
Na Biblia inasema kwamba tuna Baba mmoja na jina lake ni nani?
Moja. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Na ni yeye ndiye anakuwa na jina. Nani? Imekatala? Okay. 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 Wamama wanasema nini? Watikwa. Mti twende. Tunamaliza, hatutalala hapa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani tuna Mungu mmoja na jina lake ni nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Biblia inasema hivi. Ni pale ile mama ninawapatia hii verse pardon. Hata kama hamtanisikia hii verse msisahau wake.
Ndio.
Ninawapatia hiyo sawa?
Ndio.
Wa mama, wa papa, wa kaka pardon. Ninawapatia hii verse msisahau wake maisha yenu yote.
Ndio.
Wani wasomee hiyo. Wa Filipi 2:9. Wa Filipi 2:9. Hii verse usisahau wake maisha yako yote. Wa Filipi 2:9.
Ndio.
Inasomeka hivi. Kwa hivi vile vile Mungu alimtukuza sana na kumupa jina lililo juu ya kila jina.
Ndio.
Verse 10. Hata kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe mbinguni, duniani, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana.
Ndio.
Biblia inasema aseme Yesu anakuwa na jina inayokuwa juu ya majina zote.
Zote.
Vile mwenye iko na jina ya majina, mwenye iko yulu Ya bilimu vyote vya Butembo ni nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Mwenye iko yulu ya bilimu vyote vya Mkongo ni nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Mwenye iko yulu ya vizimu vyote vyote vya Mwafrika ni nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Mwenye iko yulu ya vizimu vyote vya dunia yote ni nani?
Yesu Kristo.
Biblia inasema Yesu ana jina lililo juu ya majina yote. Ndio wakati mko naona visomo, mwingine aliniuliza kesho, nyie visomo, mnakuwa kama mingi bwana, mnakuwa napingana pingana.
Amina.
Nikamuuliza eti, taiba vinakuona kweli. Visomo kukua vya mingi ni richesse ya nani? Ya Yesu.
Ndio.
Upite Mwafrika yote visomo badie. Bwana ndashimama pale kwanza. Enda uko pale. Tunatamaliza walimu, tusikilie huruma pardon. Watu eh? Nisha waombea kwanza hawawanase leo. Ninatamaliza ninaenda. Ninamaliza ninaenda leo mtabakia na amani. Haleluya.
Amina.
Yaani Yesu njoo mwenye iko na jina iliyo juu ya majina yote.
Zote.
Tunatamaliza, sie tunaenda, mnabakia mko napiga lare mingi.
Ndio.
Ndio vile. Ninabakia hapa na verse D, zimbili tike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Alafu njoo ile yenye tunapenda tuwaambie, mwenye iko na jina yenye iko yule ya malaika wote ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu. Wakati unaomba ita jina ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Yesu njoo Mungu. Na njoo maana Biblia inasema hii verse nyingine njoo inasema Rome chapitre 10 verset 13.
Ndio.
Biblia inasema atakayeita jina la Yesu ataokolewa.
Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Aseme mtu akiita jina la nani? La Yesu. Mfransa wanasema hivi, quiconque évoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani sie wa Kristo tunaevokaka. Wa mama, eske mnaevokaka? Wa papa, eske mnaevokaka? Mnajua kuevoke jina ya Yesu? Kuevoke jina la Yesu ni namna gani? Sie tunaevokaka kuevoke jina Yesu anasema hivi, ukiomba neno lolote kwa jina langu, mimi Yesu nitafanya nini?
Ndio.
Nitalifanya.
Ndio.
Na ili Yesu alifanya, anasema ni lazima uevoke jina ya Yesu.
Ndio.
Wanaevokaka jina ya Yesu namna gani?
Ndio.
Nikufundishe, wangapi wanapenda nimfundishe? Mama njoo. Ah, merci beaucoup. Na papa njoo ule merci. Ah, sasa Biblia inasema kuna chakula pia ya wana.
Ndio.
Kama unapenda ujue kama wanaevoka jina ya Yesu wa yeye, Mungu atatupatia neema, tunakufundisha. Lakini Biblia inasema yule atakayeitia jina la Bwana atafanya nini?
Ndio.
Ataokolewa.
Amina.
Usiite tena jina ya malaika wala jina ya waasetre wala watu wenye walishaka kufa. Aevoke jina ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Mjina ya Yesu ndio muko vyote. Ndio muko vyote vyote vyote.
Ndio.
Donc vyote viko mjina ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Ndio maana sasa niko nasimama hapa, mimi siogope balozi.
Ndio.
Mlozi mwingine alikia niko napita kwangu, niko nashukuruta kunyumba. Wakati nilimwambia mlozi nitakunasa tu, ile sauti kwa ilienda mufikia mpaka leo haonekane tena. Nilikuwa nasema sasa takuya tu nina munasa haki ya Mungu.
Ndio.
Balozi msikuwa na mwenye iko na Yesu hawezi ogopa balozi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Balozi wote viko chini ya jina ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Banalu viko chini ya jina ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Hata na barebele wote viko chini ya jina ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Mapepo zote, mamaride nui zote ziko chini ya jina ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mizimu yote sasa inasikia jina ya Yesu, inapiga magoti, inasema hakuna mfalme saa huyu.
Ndio. Ndio.
Yaani Yesu ndio mfalme yeye peke.
Ndio.
Mtu asikudanganya aseme omba bazetre wote hawana kitu, lakini mwenye yuko na vie eternelle ni nani?
Yesu Kristo
Ndio maana Biblia inasema yule anayeita jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa.
ataokolewa.
Siku ya leo, magharibi ya leo, wewe mwenye utapenda kuita jina la Yesu, maana Yesu ndio Mungu wako. Yesu ndio Mungu ambaye anakuwa na jina inayopita mizimu yote kudunia. Kama utaitika Yesu, Yesu atakuja kwako. Yesu haiko mbali na wewe, yeye iko karibu na wewe. Ninakusomea hii verse ya mwisho, ninamalizia pale.
Ndio.
Rome chapitre Jérémie chapitre 33 verset 3. Sikia jinsi Mungu anasema hapa. Yesu anasema hivi. Msikie Endaka. Le petit haiko hapo. Babiri bia. Okay. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunamaliza, tunasoma verse ya mwisho. Ushimameo, tunamaliza.
Yesu.
Okay, tunamalizia pale mimi tunasoma verse ya mwisho hivi wewe. Na tumesema jina yenye iko juu ya majina, majina zote ni jina nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Ba frere, mtu asikwaye aseme kuko dawa, hapana.
Ndio.
Hakuna dawa kwa hii dunia wa mama. Kuko dawa ya kuuzia yako, hapo kuko dawa ya kutembeza mamoto, kuko dawa ya kukuwa na franga, muache mabetize.
Ndio.
Wamaza, nilisikia sasa nilikuwa nafanya debana ba Panafrike huku biko nasema aseme zamani wazukuru wetu walikuwa kana wanaombaka mizimu inapata majibia pale pale. Nikasema mwache ujinga.
Ndio.
Solution iko moja ni Yesu Kristo. Maana unazania kusema sokulu walikuwa kwa dunia. Maana ulikuwa unapata mabia sokulu nipatie $2000. Mara moja unapata kwa mfuko.
Inashuka.
Ndio hapana, ndio ni ujinga.
Ndio.
Mungu anasema utakula kwa jasho yako mwenyewe.
Wewe.
Wenye Mungu unatumika. Sasa uko unatumika unaita na jina Yesu. Yesu atapitia mwa ile kazi yako kwa jina lake.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hakuna kusema aseme mizimu sasa utaipokea. Abu mizimu ya mwenu mara moja pale pale unapata madeni hiyo. Pesa inapatikanaka mulare, inazamani inapatikanaka mkazi.
Ndio.
Tafanya kazi.
Ndio.
Wakati unafanya kazi na Mungu anakuya bariki kazi yako.
Yako.
Si ndio maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Yako. Ndio.
Hapana kusema ngo sasa kwa na walimu ero pale na kwa na ivoka kwa kitasamba wanapata nipatia mamilio. Ile ni kukosa akili.
Ndio.
Lakini Mungu anasema tumika. Wakati unatumika Mungu anabariki kazi yako.
Yako.
Ngoja nisome verse ya mwisho na ninamaliza.
Ndio.
Yeremia 33 verse 3. Maana Biblia ilisema atakaye evoke jina la Bwana ndiye ataokolewa.
Ndio.
Tumeenda onesha kwamba kuna jina moja inayokuwa juu ya majina zote, ni jina la Yesu Kristo. Wakati unaevoke jina ya Yesu, Yesu atakusaidia na yeye mwenyewe atakuja na kujipia. Nimewambia wenye anapenda kuevoke, wakati kuevoke jina ya Yesu iko semble. Nitakuonesha siku nyingine, wala kama unapenda tutakwambia tu pamoja na wakati kama Mungu anataka. Hivi Yeremia 33 inasomeka hivi: uniite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makubwa yaliyo magumu ambayo usiyoyajua.
Ndio.
Mfransa inasomeka hivi: evoque moi, evoque moi.
Ndio.
Mama, puruke mubajibiwe mu makazi zenu. Mungu anasema mukuwe na evoke. Wanaevokaka namuna gani? Ile ndio question.
Ndio. Ndio.
Haiko kisi mnasemaka Bwana utusikie. Hapana.
Ndio.
Jina ya Yesu ni jina iko vyote, lakini watu Yakobo anasema hamujibiwake kwa maombi yenu kwa sababu mnaomba vibaya.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Lakini kwa siku ya leo Mungu anasema yule atakayeitia jina la Bwana ataokolewa.
Amina. Ndio.
Kuokolewa hii ni ya kimwili na ya kwa kiroho.
Ndio.
Kama kazi yako ishakaenda mubaya, ukiitia jina la Yesu, Yesu atakuja anakusaidia na anakutendea makubwa. Kwa siku ya leo, baba, mama, nyie wenye mlitusikia na wenye tumekwaza na wenye hawakwazike, wenye wamebarikiwa kwa neno kwa leo, basi tutasema nyie wote mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tunapenda tuombe maombi ya mwisho, tuangalie hata mwenye amebarikiwa mneno, pardon. Tunapenda tuone mtu mwenye amebarikiwa mneno atie mkono hapa nimuone. Mama njoo ule, merci, merci. Wa frère kule kubalabala, niangalie mwenye amebarikiwa mneno, umesikia hata chimoya. Merci frère, merci, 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 merci. Ah, merci, okay. Okay, merci frère.
Ndio.
Asante. Sasa tunaomba maombi ya mwisho. Ah, merci mama. Okay, Mungu akubariki. Asante. Tunaomba maombi ya mwisho na maombi yenye tunataka omba ni kukupa Mungu, tunaambia Mungu akupatie nguvu. Ah, na mama iko pale. Omwambia vile nao. Merci tati waye. Merci beaucoup. Asante, merci beaucoup. Merci beaucoup. Asante. Okay. Tuko napita si tukigombana na wewe, si mission yetu kwa hii dunia ni Ni kwamba ujue kama mfalme ni nani, mwenye unaweza kuwa naomba kama ni nani.
Ndio.
Ile ndio iliachaka Mungu anatuleta mwa hii Butembo.
Ndio. Ndio.
Kama ni kweli ujue na kweli.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Acha tuombe basi, Mungu akutie nguvu. Twende kwa maombi. Baba wetu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Biblia imesema kwamba una jina inayokuwa juu ya majina zote. Tunashukuru kwa neno lako Baba Yesu Kristo, bariki kila mmoja ambaye amefika hapa. Yesu hakika amesikia kweli yako. Acha basi hii kweli ikuwe mbegu mu maisha yake. Lolote atakalo kuomba kwa usiku wa leo, Yesu ninakuomba umshipie. Yesu mfalme wa ajabu, jina lako liko juu ya majina zote. Jina za malaika ziko chini yako, jina ya mizimu yote iko chini yako, jina ya magonjwa iko chini yako, jina ya umaskini pia iko chini yako, jina ya kuomba iko chini yako. Yesu mfalme wa ajabu, jioneshe kwa kila mmoja ambaye amesikia neno lako. Ninamwombea baraka. Bariki wamama ambao biko naujishia hapa, wamotare wapatie wakilia, wamama wenye biko naisha masamaki wapate wakilia, wote wenye wametusikia leo wabarikiwe kwa jina lako Yesu Kristo. Maana huko Mungu unayetenda. Acha basi Mungu neema yako ninaiacha hapa, nguvu zako, baraka, heshima na mali inayotoka katika jina lako Yesu Kristo, hakika wote wabarikiwe. Bariki na reparatere njoo huyu ametupatia nafasi, wengine walilutia, lakini yeye amesiportea atiomwe hata fanya kazi na atupatie plus. Acha basi na yeye maisha yake Yesu mutendee makubwa, maana hakuna mwenye anatendaka kia mzuri kinakufa bure. Watendee wote makubwa walionisikia, wa baba wa mama wote wa kaka, wabarikiwe na wewe Yesu, na ninyi wote ambao mmebarikiwa museme amina, amina, amina. Omwami abyenenyu. Kata, tumemaliza.